Mwisho hapo amesema ndoa ni tamu. Kwa nini?
Kama unatenda mapenzi ya Mungu utaifurahia, kwa sababu uko ndani ya agano.
Mm.
Una ugongi muhuri sehemu nyingine yoyote huko huko.
Mm. Mm.
Mkikosana mbia, yani utumie yale maneno, huyu sio romantic, yani maneno ya kuudhi, lugha yenye kuudhi haipo, kwa sababu unataka kumjenga mwenzako zaidi.
Mm.
Sasa hiyo sio raha. Sio raha. Hakuna ile kero kero ya maneno makali makali, kwa sababu yani unajua kabisa kwa hapa ni burudani.
Mm.
Nataka kumjenga mwenzangu lakini sitaki kumdhalilisha.
Mm. Kuna mtu bado hajaingia kwenye ndoa na umesema kwamba ukimtumikia Mungu ama ukiishi ndani ya Mungu ndoa inakuwa tamu. Huo utamu ndo uko wapi?
Sasa iko hivi, Tito. Ukitaka ujue uhondo wa ngoma
Ingia ucheze mwenyewe.
Exactly, ingia ucheze. Maana yake kuna vitu hata nikikueleza huwezi kufanya nini. Yaani ingia alafu ufuate hizi kanuni za kiroho, kwa sababu nilikuambia, kumbuka kama umefuatilia series, kwamba ndoa ni taasisi ya kimungu.
Mm. Mm. Mm.
Itaishi au itahuika kwa mambo ya kimungu, sio ya kimtaani mtaani.
Mm. Mm. Unajua inawezekana kuna kijana sasa hivi anamcha Mungu lakini pengine hajapata huo ushawishi kwamba ndoa ni ule utamu wa ndoa uko wapi ili aoe ama aolewe. Yaani yupo tu na anamcha Mungu. Sasa pengine ukimwambia utamu uko hapa anaweza kushawishika, unaona?
Labda niiweke hivi. Labda niiweke hivi.
Mm.
Unajua ndoa ni fellowship, ni ule urafiki.
Mm.
Umeona? Ni ule urafiki.
Mm.
Ule urafiki ukiondoka, mimi nakwambia utajuta, utafurahia hiyo ndoa.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa urafiki lazima utunzwe au lazima uimarishwe.
Mm. Mm. Mm.
Na moja kati ya njia ya kuimarisha ni kujua namna ya kutatua hizi changamoto, kwa sababu zipo.
Mm.
Umeona? Sasa mkiweza kujua namna ya kutatua tofauti zenu, yani hapo ndipo furaha ilipo.
Mm. Mm.
Hapo ndipo furaha ilipo, kwa sababu utamuona kila siku mwenzako ni mzuri tu, ni mzuri tu. Kwa sababu sio kwamba mtofautiani, mnatofautiana, lakini zile tofauti zenu mnazikwamua katika namna ambavyo zinawafanya muwe imara zaidi kuliko kuwatenganisha namna hii.
Mm. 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 Pastor.
Sasa kwa mfano, sasa kama mmegombana, kwa mfano Tito, mmegombana, alafu usiku mmelala, mwenzako kageukia huko kageukia huko, unashangaa mtu kakuletea mguu namna hii.
Mm.
Hiyo sio raha.
Mm.
Anakutafuta tafuta namna hii. Sasa unataka raha gani nyingine tena? Na wewe ukijua hivyo usiende mbali, jirudishe namna hii, ndio raha yenyewe ilipo. Sasa wewe unapelekewa mguu namna hiyo, unatokomea huko. Sasa hiyo maana yake ni
Sasa hilo unasema sio tu kuna mtu atapelekwa mguu hivyo na atarusha ngumi.
hajui sasa huyo, hajui utamu wa ngoma. Ndio maana tumekwambia kwamba awe na weledi wa kutatua nini matatizo, na nimekwambia kwamba tendo la ndoa Mungu ameliweka ili kuwa kama mwarobaini au kuwa kama kitu cha kutuondolea hiyo hali ya magomvi na kutuleta pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimekwambia mkigombana tu kwenye akili yako jua kwamba hiyo ni ishara kwamba Mungu anawataka mkafanye tendo lile ili mkae pamoja.
Mm. Mm.
Yaani mkigombana tu saa hiyo hiyo ujue kwamba naitwa mahali, naitwa mahali.
Mm.
Kwa hiyo nendeni mkawajibike.
Tendo la ndoa umeelezea kwamba linatumika kuweza kuondoa uadui. Lakini tendo hili la ndoa pia limekuwa likisababisha uadui. Unakuta mume ama mke anakuwa hawajibiki kwa mke ama kwa mumewe katika tendo la ndoa.
Kuwajibika in which sense? Kwa maana gani?
Hampi haki yake ya ndoa.
Oh, okay.
Na inasababisha wakati mwingine mpaka ndoa kuvunjika. Na pasi na shaka kesi hizo pengine mchungaji umekutana nazo. Katika kama hii hali kama hii, wewe unasemaje?
Sasa Bwana Tito, hiyo ni hoja nyingine pana sana, pana sana. Kwa sababu yako mambo mengi sana, mengi sana ya huko bedroom yanayosababisha vitu kama hivi. Kwa mfano nikutolee tu machache. Mwanamke mmoja alikuwa ni kila mume wake akimtaka waende huko, hataki. Yule jamaa anasema kwamba nilimuomba mke wangu sijui mara 365, yani kila siku yeye alikuwa anataka. Lakini anasema nilipewa sijui mara ngapi, mara chache sana. Lakini mwanaume alikuwa jino limetoboka, kwa hiyo kukawa kila wakati kuna harufu. Sasa mwanamke akimsogelea tu ile harufu yani kwa hiyo anajisikia uncomfortable. Kusema hasemi. Kwa hiyo akawa mwanaume anajisikia vibaya, mbona huyu anitaki? Lakini kumbe shida ilikuwa nini? Ni ile harufu. Mama inamfanya kabisa anapoteza kabisa hamu ya hiyo. Hiyo ni moja.
Lakini wakati mwingine hizi contraceptives, mambo haya ya uzazi wa nini sijui wa mpango na nini, inaondoa misukumo ya mtu kutakataka hivyo vitu. Kwa hiyo unapomshawishi anaona kama unamgasigasi tu, anaona ni gasigasi tu. Sasa baba, usipokuwa na hekima unaweza ukawa una hasira kwamba mimi na hivyo yeye kwani nikitoka tu hapo nje naweza kuchukua mtu yoyote, na ukajikuta unafanya nini? Unapotea namna hiyo. Lakini kumbe ni busara tu uelewe labda vile vitu vinamsumbua mke wako na nini. Kwa hiyo Tito, kuna mambo mengi sana, na ndio maana nimesema mkiwa marafiki haya mambo yote yanazungumzika. Yani.